Pande yake. Sasa na tunajua wakati kama huu, kwa sababu kila mtu
Aspirants vying for various political seats in West Pokot County have been urged to present their campaign schedule to the Independent and Electoral Boundaries Commission to shun clashing with their rivals and violence during the campaign period.
Njia hii na unafuata njia ile nyingine. Na pia kwa venues, tunajua kama kwa viwanja vya mpira ama pale watu wanakutana, sio vingi, ni vichache na wagombea ni wengi. Kwa hivyo tunataka pia wakuwe na mpangilio salama na sawa sawa.
Speaking during the pre-nomination presentation meeting in Kapenguria on Tuesday, West Pokot County IEBC returning officer Mr. John Mwangi pleaded to the candidates to submit their campaign program to the commission.
Ya maneno ya IEBC nomination process, kwa sababu sasa imeanza, ili pia tuambiwe tarehe yenye kila mtu senator wanapeleka maneno yao wanapeleka nomination papers yao lini, governor.
Mr. Mwangi told candidates about what they require to do before they present their nomination papers on 28th of this month. The returning officer asked candidates from all political parties to assure peace during the campaign.
Uliza kura, tuwe na amani pale. Tunafanya hivyo. Ya mwisho ni ya kwamba leo tumekuwa na briefing na IEBC, na IEBC ni referee. Tunataka kuamini ya kwamba they are going to be.
Candidates who attended the meeting raised concern over plan to rig election in the county by their rivals disrupting their campaign meetings.
Tumehakikishiwa ya kwamba it does not matter even if it is your son or your daughter, hawezi kufanya hiyo kazi kwa sababu sheria na vile ambavyo mambo yamepangwa sasa, hatakuwa na nafasi ya kuibia kura. Hiyo ndio amani, imani ambayo tuko nayo.
Kazi yangu nafanya kazi mingi ambao ni kubrand magari. Wakati huu
Youth in Isiolo continue to reap more owing to expensive campaigns by politicians.
ni mingi ambao ni ya kubrand magari ambao ni ya campaign. Pia kuna kuprint t-shirts, kuna kuprint posters. Wakati huu kazi ni nzuri kwa sababu kila mtu anang'ang'ana angalau aweze kujitangaza kwa umma vizuri.
The youth have found a new income-generating activity by branding campaign vehicles for the politicians who have been crisscrossing the county for the August polls preparation.
Makubwa kama lori zile ambazo ni za road shows, hiyo za bei zake ndio ziko juu. Pia kuna magari mengine ya kifahari kama Prado, kuna Lexus, hizo nazo ziko katika bei tofauti. Kuna magari madogo kama hizi saloons, like Mark 10, Toyota, Axion, Allion, kuna gari kama Probox, magari kubwa ina rate kutoka 70,000, 80,000, 100,000. Na magari ambayo ni katikati ambayo ni magari kama Prado, hiyo yana range kutoka 30,000 mpaka 40,000 kulingana na vile gari inafanyiwa. Kuna gari ndogo ambazo ni saloon ambazo zina range kutoka 15,000 to 25,000.
Then nakujaga hapo kwa hiyo wax juu inanisaidiaga kama saa zile nimesota.
I gave out whatever they required, the documents, and then I came back again, and I was told to come and wait at the Meru County office. When I came to Meru County office, I was told there's nothing.
Meru candidates on Tuesday met Independent Electoral and Boundaries Commission officials at Kaaga Methodist Church. They expressed their satisfaction and called for peaceful campaigns ahead of the August polls.
My name is not in the list.
Tumekubaliana kama candidates wa North Imenti parliamentary kwamba we will do a fair and free election, clean, na tumekubali hakuna mmoja wetu atatoa posta ya mwingine. So ningeomba hata MCAs wasibandike posters juu ya posta yetu.
Hii safari imeanza. Maombi yangu ni kwamba washirika wote
However, Municipality Ward aspirant Haron Murage lamented that his name was missing in the IEBC register. He said he was worried he might not be cleared in time.
Bila kuleta vurugu, bila kutumia matamshi ama bila kuvuruga amani ya mtu yeyote.
County Returning Officer has said he was sure that we have free and fair elections, and the expression he gave is that I'm sure that for sure he's going to do that, and also he promised that he is going to punish the perpetrators of violence. And being a woman, we are six of us, and I would urge that we do peaceful elections.
Mnanitype gavana Safiri, muje mtuchezee. Niko na naibu pia atawaambia hivyo hivyo.
The process, because it is political.
Mombasa Governor Hassan Joho yesterday unveiled Dr. William Kingi as his running mate in the forthcoming elections.
Daktari William Kazungu Kingi aje aseme nasi. Karibu.
I want to thank my brother and my friend, Governor Ali Hassan Joho,
Kingi, a doctor by profession, is also a lecturer at Technical University of Mombasa. This came a few days after Joho's main rivals Hassan Omar also unveiled his running mate as a preparation to contest in the August polls.
as the deputy governor after the general elections. Governor Ali Hassan Joho is a courageous leader. He is also visionary. He is committed to seeing that the people of Mombasa
Omar is also vying for the Mombasa gubernatorial seat, which Joho is the incumbent.
For many years, the economic development of the region has been pegged on political patronage. State resources have been used to reward individuals and regions because of political support. As a region, we have suffered immensely from these silent policies. The standing of our party ODM, our leader Raila Amolo Odinga, and the belief we have in devolution, we will achieve.
Kenya's newest licensed donkey abattoir has been set up in Turkana County, targeting livestock in North Rift region and neighboring Uganda and South Sudan.
Za ujenzi ni kazi kidogo kidogo tu ndo tunaendelea nazo. Watu wa county government walitupatia license ya NEMA kwamba tunapaswa kujenga factory hii.
A Chinese investor has spent 200 million Kenyan shillings to establish Shizla Company Limited in Lodwar town that will primarily export donkey meat and other products to China that is also consumed by local community for medical value.
Tukafanya test running juzi ya punda mmoja kuonyesha mashine zetu zinafanya kazi vizuri, na wakapasisha kwamba zinafanya kazi vizuri, tukapata license ya kuimport nyama zetu kupeleka.
Naivasha's multi-million donkey factory was the first one in Kenya to be established in the year 2014.
Wale ambao wana license ya factory za punda ni kampuni tatu peke yake. Ya kwanza iko Naivasha, ya pili Mogotio, na ya tatu ni hii Silza Company Limited ambayo.
Tuko na issue ya CBA yetu ambayo imechukua
A standoff is looming at the Pyrethrum Processing Company in Nakuru, where more than 200 workers have gone on strike, demanding the exit of the current managing director with allegation of misuse of funds.
Hiyo CBA tumejaribu kufuata for 3 years ili tukapate kunegotiate kwa sababu maisha imepanda. Wafanyikazi wamegongwa na maisha, vile mnajua nchi saa hizi tuko na shida kwa sababu inflation rate iko juu. Sasa tumejaribu kusukuma hiyo kama union, tumeandika mabarua, tumekaa chini tuongee.
The workers who demonstrated outside the firm claimed that the current managing director, Mr. Paul Lolwakoi, is running down the company despite efforts by the government to revive the industry.
Hapo. Tulisema tutaingia kwa kusiaga mpaka hizi maneno ishughulikiwe, kila mtu apate haki yake. Ndio mfanyikazi akiingia kufanya kazi awe na mori ya kufanya kazi, isiwe ya kwamba anafanya kazi na ndani yake analalamika. Hii tumeongea yote na management, tumewapea mabarua, lakini yale yote ni shurutisho ndio wanaleta. Mumeona maskari wako hapa, hawa maskari si wamekuja leo. Hawa maskari
They express concern that proceeds from the most of the company's assets, like rent from farms and houses, was ending up in individuals' accounts.
Hizi he is incompetent, he cannot perform. Na yale maneno.
Adding that Auditors sent from the Ministry of Agriculture headquarters normally collude with the managing director to cover up the corrupt deals.
Yale yote ambayo ina contribute kwa hii kampuni isiamuke ni kwa sababu ya bad leadership, bad management, incompetent management. That's why tunasema ya kwamba hata board of directors hawajachaguliwa mpaka saa hizi, na wanasema hii ni kampuni ya serikali. Decision inapitishwa na mtu mmoja.
Sisi hatuongei sana. Sisi sio watu wa matusi. Sisi sio watu wa propaganda. Lakini sisi ni watu ambao tukitoa ahadi twatimiza ahadi. Na tunajua umuhimu wa kutimiza ahadi. Sisi sio serikali ya kuja kupiganisha wananchi. Sisi sio serikali ya kuja kuleta fitina na mgawanyiko na chuki ndani ya wananchi. Tuamini ya kwamba kila Mkenya, tusipojali dini yake, rangi yake, kabila lake, ana haki ya kuhudumiwa na serikali yake. Wakati tunangojea sasa kuanza mwezi mtakatifu wa Ramadhan, kila la heri na fanaka, tuombee amani, tuombee umoja, tuombee maendeleo kwa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu twajua ya kwamba katika mwezi huu masaa ya kuomba saa ingine ni usiku, ile kafyu ambayo imekuwepo tumeiondoa ndio Waislamu waweze kuomba na kutimiza yale ambaye yatakikana kwa dini yao. Si ni sawa sawa?
Tumeamua ya kwamba kwa vyovyote safari hii ninyi mtakuwa ndani ya serikali. Mko tayari tufanye kazi pamoja?
Usipoteze kura yako. Hakuna mtu ataenda kupiga kura ili aende upinzani. Ili watu wa Lamu mnataka kwenda upinzani? Mnataka kwenda upinzani? Mnataka serikali au upinzani?
Utaratibu ya IEBC process.
Nyali MP and Mombasa gubernatorial candidate Hezron Awiti wants to be assured of security ahead of the 2017 August polls.
Maseneta na women rep na security imewekwa kiasi gani? Kwa sababu mimi kwanza nalalamika wakati ile nilikuwa na the time of campaign nilikuwa attacked. Nikauliza sijapata majibu mpaka sasa hivi.
While speaking at the IEBC offices in Mombasa, Awiti said he visited the office to find out a procedure at the clearance of MPs and governor candidates.
Na amenihakikishia kwamba the governor date yao ni tarehe 1 na tarehe 2. Hiyo siku hiyo ndio ulete karatasi zako zote ya skuli.
Awiti promised to submit his academic credential among other certificates in June.
Ningewaomba pia watoe hii hapa kwa sababu hapa ni padogo. Serikali na pesa waweke katika IEBC center in public place. Hapa imekuwa hidden, ni nyumba ya mtu, kwani IEBC hawana pesa? Kama hawana pesa waje kwangu nitawalipia for 2 months.
Flow here and the place is dry. Why? Because we are receiving most of our waters are flowing from
Turkana County government will capitalize on devastating floods usually experienced in the pastoral region to address water scarcity.
West Pokot and Trans Nzoia. So if we are able to harvest this water through many, many, quite a number of methods of rainwater, of water harvesting, we can be able to address the issue of water security. We can construct water pans. We can have
Newly appointed Water Irrigation and Agriculture Executive Chris Alentei said that there are many wide dry riverbeds which fills up when it rains in Trans Nzoia County as well as Uganda.
Methodologies or mechanisms that we can invest in.
Do your ministry have this plan?
Our ministry has this in place. We have already constructed quite a number of water pans, and in quite a number of other places. We are also working with the partners. The other partners who are already experts in this. So instead of us doing everything, we partner with them to also do water harvesting.
Nimefanya musabaka, mashindano ya Quran ambayo itafanyika hii Ramadhani inakuja siku 3, na hiyo nimefanya kwa sababu ya kutukuza.
Amani National Congress Party candidate Mr. Athman Abdallah defends himself against an accusation that he organized Quran competition to seek political gains.
Kuona kuna kitu gani inaweza kujihusisha zaidi kama si Uislamu. Nimezunguka kutoka mwanzo wa Old Town mpaka mwisho, nimesafisha misikiti na nimesafisha makape za msikiti na nimefanya mambo mingi ya kuhusu Uislamu. In fact Ramadhani sasa zaelekea karibu 7 ama 8, huwa niko na program nyingi sana. Niko na program haifai kusema, lakini niko na program ambayo ya kuzunguka kuangalia misikiti yote na kuangalia misahafu. Misahafu kama ni ya zamani kwa msikiti, mimi huwa niko na misahafu ndani ya gari yangu kwa buti na mipya, na nikiona msikiti kidogo kuna tofauti kidogo, misahafu yamepungua ama misahafu ni ya zamani, huwa nayaondoa yale naweka misahafu mipya. Na hiyo si kuanza leo, nilianza zamani. Kwa hiyo hii historia ya kuingia kwa siasa na mambo ya dini imeingia kwa sababu mimi najua leo nikiwa na powers zaidi kwenye serikali hii ama kwenye kaunti hii, naweza kuongoza Uislamu wetu ndani ya Mombasa na nikaongoza dini yetu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii dini yetu. Kwa hiyo isiwe sababu ya kuwa ati mimi ama watu wakaleta.
Kina mama, vijana, tuoneshe mfano.
Women and youth groups in Mombasa County have benefited from checks worth 10 million Kenyan shillings distributed from the Mombasa County Revolving Fund.
Tukishapewa hayo mapeni, tuhakikishe kama ni proposal zetu yale ambayo tulisema tumeandika na tuyafanye. Kama vile mlivyosema, mlivyosikia, kama hizi ni ruzuku ambazo watu wanapewa, wakilipa nao wengine wapewe.
A total of 182 women, youth and people with disabilities groups from Likoni and Changamwe sub-counties received the checks at Tononoka Social Hall in a colorful ceremony presided over by County Executive Hazel Kotiba.
Three sub-counties, namely Jomvu, Changamwe, and Likoni. In each sub-county, we picked 30 youth groups and 30 women's groups. And we believe this will go a very long way, especially for the youth. As we know, in Mombasa County, the issue of unemployment, we have about 300,000 youth who do not have jobs. The way the revolving fund,
Kotiba said they have distributed 182 checks to the same number of groups, with each group receiving between 50 and 100,000 Kenyan shillings.
we as a team are able to assess, is it feasible where they are? If it is, that's when we give them the funds. But we know that for them to be able to sustain themselves and ensure that the business grows, it has to be a revolving fund where they pay back, and then that money also goes to help another group. Also, by paying back, it makes them more responsible and ensures that at the end of the day, they are able to grow business-wise, and also ensures that they realize that things in life are not free. The topmost challenge is getting the paperwork in order. As I mentioned, and I'll mention again, this is a public fund. And for us to be able to disburse funds, paperwork has to be in place. The groups have to be registered. They have
For LTN News Roundup, my name is Maurice Owino.